Hamasa, ndugu zenu bwana wamezindua jezi za kimataifa. Bila shaka wewe ni mtu wa mpira umeziona. Maneno machache kuhusiana na uzi mpya wa mpinzani.
Swali zuri na lepesi sana kujibika, lakini kuna yamini wana Simba tumerishana pindi ambapo inapofika kipindi kama hiki. Tunapenda kuzungumzia jambo moja, jambo la kwetu kuelekea katika mchezo wetu. Lakini kama nimeona vizuri au sikuona vizuri, kwa sababu natumia mawani, kuna vitu nimeviona havifanani na mhudumu, havitofautiani na mhudumu.
Kuna vitu umeviona?
Havitofautiani na mhudumu. Kumwambia dada niletee soda, dada niletee juisi. Umeviona kuona?
Nimeona.
Umeona nini?
Tulize yeye kwanza, umeona nini?
Siku zote ukimsema aliyekosea utakuwa unamnyanyasa na kumuonea. Hatuna sababu ya kuwazungumzia hawa kwa sababu tuna jambo letu kubwa. Lakini niseme tu watani wamepotea.
Watani
Wametoka kwenye maji, wamekwenda kwenye tope.
Tumeona.
Kama zile 15,000, hii inawapa wiki moja tunauzwa 7,500.
kwamba hujaona kabisa.
Yes. Yuko ndugu yangu mmoja mzee wa Maokoto kanipigia simu kaniambia Kisugu katusemee. Hatuna jezi, nikamwambia semeni wenyewe, sisi tunasema kuwaita wana Simba kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa wao wenyewe kama wanasema msituulize, nendeni mkawaulize wenyewe. Sisi tuna jambo letu shehe, tuna jambo kubwa. Sisi tuna dhamana ya nchi katika swala la michezo. Na ndio maana leo unaona wanazingiziwa wamekutana hapa kwa wingi. Lugha moja tu, kwenda Benjamin William Mkapa, kwenda kuisupport timu. Hawa walioleta vizubao vya kuuzia pombe tuachane nao. Nimeona kama kuna jezi kuzubao imetengenezwa hivi.
Umesema wewe.
Mama ntilie hawabai.
Hiyo ya kwako hiyo.
Umesema wewe.
Sinasema mimi. Unajua ukiingia kwa mama ntilie viguo wanavyovaa vile. Niseme niwaambie wana Simba. Tuna kazi kubwa, tuna kazi ngumu kwenda kuitetea nafasi yetu. Haya mambo tunapoelezana tuelezane kwa ukweli, kila mwana Simba akili yake ikawa sawa sawa, twende tukaipambanie hii. Leo kwa klabu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika sio kazi ndogo. Ni klabu ya tatu ambayo imeandika historia katika bara la Afrika, ambaye kushiriki katika mashindano anaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, kucheza hatua ya robo fainali mara tatu, kucheza kwenye makundi mara sita mfululizo ni Simba Sports. Ya kwanza Al Ahly, ya pili Mamelodi, ya tatu Simba. Twendeni tukapambane kuhakikisha kwamba standard yetu ya soka kwenye bara la Afrika inabaki kuwa pale pale. Leo hii Simba Sports ndio klabu yenye mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Na mkitaka kuamini ubora huu, ndio klabu pekee yenye tunzo ambao tumetunzwa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana ya nini? CAF. Twendeni tukahakikishe tunakwenda kuweka standard yetu. She, waandishi, semeni pale hakuna jezi. Kuna maneno naona magumu sana kuyasema, lakini kwa sababu watani wangu mimi siogopi. Kuna tofauti kubwa kati ya jezi na malapulapu. Asante, niwashukuru sana waandishi.
Shukrani sana. Milioni, mimi naamini uzima uko poa kwako.
Hawa leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo pande za Zingiziwa. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target na nia na mazumuni ni hamasa yetu kuhamasisha wana Simba tujitokeze kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Kwa kweli nimefarijika na uwezo kuamini pamoja mimi kwamba nimezaliwa miaka mingi sana ndani ya Dar es Salaam, hii ndio mara ya kwanza mimi kufika maeneo haya. Kwa kweli kuna kitu ambacho nilichojiona wanazingiziwa mimi wameni surprise, yani sikutegemea na wala sikuamini. Unakutana na watu yani wanakushangaa Passimilioni, yani hawakuamini kwamba Passimilioni labda anaweza akaja labda huku kwa wanazingiziwa. Kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi sana. Kumbe Zingiziwa nako Simba wapo wengi wengi mno. Kwa kweli nimefarijika sana sana sana. Kuna kitu wamenijengea, yani kana kwamba mimi watazidi kunipele confidence ya kuendelea kuhesabu ile mipasi yangu. Wanazingiziwa big up sana. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Na ilipo Simba na sisi tupo, kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Lakini kama hivyo chagizo, tukutane Benjamin William Mkapa, hilo ndio chagizo letu kubwa sana sana, na tukate tiketi kwa wingi. Kwanza nawashukuru sana viongozi wangu kwa kiingilio kimekuwa rafiki. Kwa mwana Simba nitamshangaa atakayebakia huku Zingiziwa. Na naona makundi yako mengi, anaweza akajitoa huku akajileta kule kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Naona huku Zingiziwa yupo yule Kaniki, nafikiri Selemani Kaniki ndio pande zake. Anaweza naye mheshimiwa diwani kitu kama hivi. Akatoa gari zake 6 7 akawaleta wananchi, Ndani ya Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya Simba Sports. Bro, nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 kakaangu.
Bwana, tuzungumzie hili. Wakati tunakuja huku maeneo ya Zingiziwa, majirani zenu bwana wameachia jezi yao mpya ya michuano ya kimataifa. Umeuona mtoko mzee wangu?
Nisiwe mnafiki, sijaiona. Sijaiona, lakini na uhakika haitozidi yetu. Na uhakika haitozidi yetu.
Kweli?
Na uhakika haitozidi yetu. Kwa nini nasema hivyo? Yetu inatengenezwa kwanza, watengeneza jezi ni Dia Dola. Yetu sisi watengeneza jezi ni Dia Dola.
Diego.
Wadhamini wetu ni Jeruti. Kwa hiyo na uhakika kabisa, sidhani, yani na uhakika watu izidi yetu tutakaitoa.
Simple tu hii hapo. Umeiona kwanza ya kwanza?
Iko wapi? Hii ya kwanza. Okay, nimeiona. Ya pili nimeiona.
Ile nyeusi.
Nimeona hii ya kijani na nimeiona kijani.
Umeiona kwanza ya kijani? Umeiona na hii ambayo ina mistari mistari.
Nimeiona. Nimeiona.
Vipi, unazionaje mzee wangu?
Hizi mimi nahisi kama Chama cha Mapinduzi hii ndio sare yao ya ushindi wa chama chao. Navyohisi, lakini sio dhambi kuhisi. Nimehisi, lakini nahisi kama za Chama cha Mapinduzi baada ya ushindi wao. Navyohisi, kwa sababu nikiangalia mbona kama sio jezi,
Nini sasa hizi?
kama vazi la yani kama watu wameshinda labda tukio fulani hivi ndo wanakuwa wanavaa. Yani ninavyohisi, nilivyoiangalia, nimeangalia hiyo kijani, sijajua hiyo nyeusi na ikoje. Lakini nilivyoona hii ndio hivyo. Kwa kweli awali yote kama nilivyokuambia, sisi tuna Dia Dola. Tuna Dia Dola, tuna Jayrutty.
Wengi wanazifananisha jezi hizi. Umeiona ile niliyokuonesha ya kwanza? Iangalie kwanza hiyo nyeusi.
Hawa wanataka tupate dhambi. Wanataka tupate dhambi, yani tutasema ukweli afu tutapata dhambi.
Hebu sema ule ukweli unaotaka.
Bado haijanishawishi. Unajua mimi mamangu kwa upande wa pili. Mamangu kwa upande wa pili. Sasa hapo sijui hata nimchukulie ipi. Hamna yenye kumvutia mamangu hata moja.
Ile ya kwanza wanaichambua, wanasema kwa ile rangi ya njano. Wanasema inafanana na Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo wao sasa washaanza kufananisha na timu zingine yani.
Jezi zao.
Sisi tushatoka huko, tukitoa chetu chetu. Yaani kwamba ufanane na wewe, ufanane na mimi.
Ile nyingine watu wanaichambua inafanana na tikiti.
Mama yangu we. Nilikwambia wewe unataka unitie dhambi mie.
No, mimi nimesoma zile comment za watu.
Tuyaache bwana rafiki yangu, au mizali wao wametoa zao wenyewe, kama watavaa haya. Hiyo watajua wenyewe. Kama watavaa hizo sawa, lakini mimi na imani tutakazotoa sisi zitakuwa na quality nzuri kuliko hizi nilizoziona.
Kwani basi hii kweli inafanana na tikiti? Hebu iangalie vizuri.
Bwana wewe ulijuaje?
Mimi nimesoma.
Tikiti liko hivi kweli? Toba.
Iangalie hiyo V, umeiona kwenye kola hiyo inayoshuka.
Ni kama tikiti kweli?
Hatari. Mimi nafikiri wangemrudisha yule alikuwa na design siku zile.
Nani?
Waliokuwa naye kipindi kile.
Sheria ngozi.
Nafikiri huyu sasa hivi huyu da. Sasa hii kola mbona kama hii kola form 6, form 6.
Hebu tuichambue hiyo.
Bana mtanitia dhambi.
Tupe maneno kidogo bwana.
Tia maneno hapo kuhusu jezi.
Tia maneno kidogo.
Tuiache hivyo hivyo. Unaweza ukasema sana ukapata dhambi. Mimi kule nao rafiki zangu naye mheshimiwa Baba Aziza Ridhiwani Kikwete sweba yangu, sasa kiona tena nikianza hivi alitoa sare za chama. Yaani ile sare aliyotoa yeye nzuri ujue. Kwa nini wasikope hata kwake? Hii angalia, nimeona ile kola ile. Hii kola hii ya kijani, hii ya kijani. Kola mbona imekuwa hivi, ile form 6 yake imekuwa hivi. Unajua form 6 inakuwa na vifungo hivi. Sasa ile kifungo haina, afu ina ile kola ya vifungo. Designer pale amebugi, bora tele kola angengoa.
Kwa namna ambavyo unafikiri sasa, ukichukua kitengo cha Yanga ambao wanahusika na utengenezaji wa jezi na kitengo cha Simba kwa msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia vile vile japo za Simba hazijaonekana kwenye michuano ya kimataifa, unaona kama mmewapiga bao la mbali?
Yeah. Na ndio maana sisi Simba kwanza nashukuru sana viongozi wangu. Sisi Simba tumemchukua Jayrutty. Tumemchukua nani? Jayrutty ajalizika. Kamleta Diadolo. Mige mwenyewe nimevaa kiatu cha Diadolo jua. Si chi hapa.
Na kweli bwana, kimeandikwa Diadolo.
Si hapa Diadolo.
Umeona Diadora? Umeelewa? Kwa unapovaa kitu cha Diadora, kwanza hadi watoe kitu utakachovaa wewe kwa haraka haraka. Kuna jopo la watu 56. Yaani wale 56 inaenda kwa huyu, inaenda Chapesa, sinaenda kwa ndugu yangu wale, sinaenda CMTV, inaenda kwa nani? Yaani wale wote wakikaa katika wale 50 kadhaa wale wanaangalia pale, wanaangalia wengi wape. Ndio inavyokuwa, ndio jezi sisi mpaka inakuja inatoka. Bro, jezi yetu sisi kama utaiona ikitoka, utakuja mwenye kuniambia bwana Passimilion ulichokisema kiko sahihi. Hiyo ndo sifa kwanza ya viongozi wangu, kitu ambacho walichokiplan, yani kitendo cha kuwahi mapema kumtafuta Jeruti yeye akajiongeza, akaenda kuwachukua Diadora. Watekelezea watu timu, watekelezea timu za Europe ujue Diadora. Sasa haya, hii wewe umenionyesha sasa hivi. Katengeneza nani?
Yanga mule mule kuna vitengo vyao wameweka.
Bro, utantia dhambi bro. Wiki inakuja naenda kanisani mimi. Mungu nataka nijalie nitimize miaka 13 na miezi 6 na Jumapili 3 bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa hiyo tuna taratibu sisi Jumamosi kwenda kuungama. Sasa tusongee sana ile. Kwa kifupi zao hizi bado wamrudishe yule aliyotoka. Bro, yule aliyotoka unajua alikuwa anatengeneza jezi, yani unaona kabisa jezi.
Nyewe mlikuwa mmepagawa kumbe.
Nilikuwa naona jezi zao ziko kipindi wako na yule. Kidogo watu wanavaa wengi. Wewe si umeona sasa hivi? Matokeo yake imekuwa ukinunua hii moja, hii nyingine naye bure.
Ukinunua
Ukinunua hii, alafu hii yenyewe unanunua lakini sio bei ile sasa.
hii moja.
Hii
Teleza.
alafu na moja sasa ile inakuwa sio fair. Watengeneze kitu ambacho watu wanunue. Wana watu ambao wanapenda kununua jezi zao, watengeneze quality ya ukweli, watafute kampuni ya ukweli yeye itengeneze vitu vyao, watu watanunua. Ujue kule nako watu wewe nao wapo wanapenda timu yao, wapo watu wanapenda timu yao, watanunua kama kitu kizuri. Ujue miaka hii sasa hivi imebadilika. Kitu ambacho sio kizuri watu wanakuambia hichi kitu hapana. Watu wanunue. Vipi wanaskani hiyo? Unataka unaona yale alikwambia utanitia dhambi bwana. Kumbe uskani huko.
Hawaskani.
Toba ilahi. Barabara che hiyo.
Shukrani sana kaka.
Pamoja pamoja kichwa cha nyoka huwa kibebage mzigo.
Shukrani.